Ebana, mwezi Januari 2023 kama imekuwa ya moto hivi baada ya msanii Diamond Platnumz kufanya interview yake ya mwisho kusema alifatwa na msanii Marioo kutaka kumsaini katika lebo yake ya WCB back in the days, swala ambalo limechukua sura mpya kwenye industry ya entertainment Tanzania, watu wakijiuliza, hey bana, Marioo kweli alimfuata Diamond kutaka kusainiwa naye? Na wengine wakimuuliza zaidi kwenye picha zake ambazo anashare kwenye comment pale, walikuwa wanamuuliza, bana, vipi Marioo, ni kweli ulimfuata Diamond unataka kusainiwa naye? Lakini na yeye pia amekuwa anatoa majibu kwamba hakuna kitu kama hiyo jomba, alijibu hivyo, na shabiki mwingine akamjibu kwamba mkubwa aliteleza tu kwa sababu ulimi hauna mfupa. So siku ya jana pia sakata hili limeendelea baada ya Baba Levo kuweka picha ya Marioo na kusema, mdogo wangu Marioo, leo unakataa kwamba haukuomba kusainiwa na Diamond Platnumz kweli? Umenituma mara ngapi nikakubembelezee kwa Diamond Platnumz? Tena ulikuwa msimu ule redio imefungiwa tu Wasafi Village. Mambo mengine kubali tu cause ni zamani. Ujumbe huu ndio ameuandika Baba Levo kwenda kwa Marioo kukataa kwamba hakuwahi kumfuata Diamond kutaka kusainiwa naye. Baada ya muda mfupi komenti hiyo ilijibiwa na meneja wa Marioo wa sasa, namzungumzia Abbah Process ambaye pia ni producer, akajibu kwa kuandika kuwa Baba Levo, sio kila kitu cha kukurupuka na cha kukipa nafasi kwa ukubwa huu, wakati wewe unaujua ukweli wote wa hii issue. Marioo ni msanii ambaye anamheshimu kila mtu na anapambana sana kwenye njia yake. Kwa hiyo ukitaka kucomment chochote kuhusiana na jambo hili, iwe ni comment kwenye mtazamo chanya bila kumdidimiza, for the sake of the whole industry, kwa sababu ukweli unaujua. Na ifikie wakati uheshimu biashara za watu, usitetee kazi yako kwa kuharibu biashara za wengine. Sasa najiuliza unataka kutengeneza nini kati yao? Pia Baba Levo akaijibu komenti hiyo Aba kwa kuandika, haukuwepo wakati tunaongea, kwani wewe ulijua kama tuliongea? Haya maongezi yalikuwa hayakuhusu kwa kipindi kile, ilikuwa ni siri kati yangu mimi, Marioo na Diamond. Mbele ya Diamond, Marioo alitaka kulia machozi pale Wasafi Village. Alimaliza hivyo Baba Levo kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kwa sasa kwenye entertainment industry kwamba Marioo alitaka kusainiwa na Diamond Platnumz japo mwenyewe amekanusha, na tunaona taarifa nyingi zinafuata kuhusiana na taarifa hiyo baada ya kutoka. Tunajaribu kumtafuta producer Aba anyoshe maelezo zaidi kuhusiana na hii issue, na tutakupa updates hapa hapa kupitia YouTube ya EastAfricaRadio pamoja na East Africa TV. But wewe comment yako ni nini kuhusiana na hili sakata kwa jinsi ambavyo umeliona tangu siku ya kwanza? Diamond amesema, Marioo akaja akamjibu, mashabiki wamekuwa wanauliza, Baba Levo na ameshare comment yake na mashabiki nao wameshare comment yao, na meneja pia Marioo na mzungumzia Aba naye ametoa comment hii.